Jinsi mlivyopendeza, naomba moja kwa moja mumpeleke Mheshimiwa Pascal akakae pale na familia yake ili tuweze kuendelea na taratibu. Shusha moto!
Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Naomba tupate ukimya kidogo, tupate kusikiliza risala ya mtumishi wa Mungu Pascal Thomas. Ifuatayo ni risala ya mtumishi wa Mungu Pascal Thomas kwa wageni wote walioko ukumbini. Ndugu wageni, risala hii imegawanyika katika sehemu kuu tatu ambazo ni mwanzo wa risala, kiini cha risala pamoja na mwisho wa risala. Katika kiini kuna sehemu kuu nne ambazo ni mafanikio, changamoto, matarajio au malengo pamoja na mapendekezo. Utangulizi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na watu wote ndani ya ukumbi huu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Poleni kwa safari ndefu na karibuni sana. Ndugu wageni, kwanza kabisa namshukuru Mungu kunipa uhai na kunipa siku hii ya leo. Ndugu wageni, ifuatayo ni historia fupi ya mtumishi wa Mungu Pascal kwa wageni wote. Ndugu wageni wote, mtumishi Pascal alianza huduma yake miaka ya 2009, ambapo kabla ya hapo, wakati anaanza huduma yake ya kumpokea Roho Mtakatifu, alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo katika kuendeleza kazi ya mikono yake. Mtumishi Pascal alikuwa akiimba nyimbo mbalimbali za kusifu pamoja na kuabudu, huku akiwa na Biblia yake akijisomea wakati akiwa kazini. Hali hiyo ya kufanya hivyo ilimfanya awe mtu wa kuomba hata akiwa katika kazi yake. Pamoja na hayo, wakati akifanya mambo kama hayo akiwa kazini, alichukiwa sana na mtu mwenye eneo hilo kwa sababu alikuwa anaenda kinyume na maagano ya eneo hilo. Alikuwa mtu mwenye eneo hilo alikuwa hakupenda kabisa vitu kama hivyo, kuimba imba, kusoma neno, kuabudu abudu hovyo, kwa sababu alijua anampotezea wateja wake. Wakati mwingine alionekana kama anapoteza sana muda. Lakini baada ya muda kadhaa Mungu akaanza kumuinua taratibu hadi kuanza huduma katika kanisa la Patmo, Bethel Worldwide Church. Wakati akiwa anamtumikia Mungu katika utumishi mdogo, alipitia changamoto ya kuchukiwa na marafiki zake, jamaa zake, pamoja na wote waliokuwa karibu yake, maana walimuona kama msaliti katika kikundi chake. Kwa kweli ni mengi sana, lakini kwa ufupi sana ndio ikawa hivyo kwamba alikuwa msaliti kwa marafiki, kwa ndugu na kwa jamaa, kwa sababu ya kumtumikia Mungu na kuamua kukata shauri kuwa awe karibu na Mungu. Mpaka hapa sasa alipo ni Ebeneza, kwa sababu anatumika katika huduma ya Safina FM Radio. Anamshukuru Mungu kwa sababu hadi sasa anatumika katika madhabahu ya Safina FM Radio. Mafanikio. Ndugu wageni pamoja na waalikwa wote, nimefanikiwa kutoa nakala hii ya kitabu toleo la kwanza La Kuyeyusha Jumba la Mfalme wa Giza Aliyekamata Nafsi Yako. Pia nimefanikiwa kupambana tokea 2015 kuliandaa kitabu hichi hadi leo hii kuonekana mbele ya umati mkubwa kama huu. Ndugu mgeni rasmi na waalikwa wote, nimefanikiwa kutoa nakala zaidi ya 1300 kwa jumla ya shilingi zaidi ya milioni 15. Nimeamua kufanya hivi ili watu wote waweze kupata kujifunza maneno ya Mungu wetu aliye hai. Ndugu wageni wote, nimefanikiwa kuwa na sura 8 katika kitabu hichi, na pia wakati wa maandalizi hichi kitabu kimefanikiwa kukaa katika mfumo wa maombi ya kufunga tu. Changamoto. Ndugu wageni, penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto, ambapo nilipitia wakati mgumu ulionipa tafakari kubwa sana katika maisha yangu na ndani ya moyo wangu. Ndugu wageni, changamoto namba 1 ilikuwa ni wakati ninaandaa kitabu hichi, kulikuwa na changamoto ya kuzama kwa MV Nyerere katika kisiwa cha Ukara, Mwanza. Naomba tutulie, tukumbuke watu hawa kwa dakika chache. Amina. Changamoto nyingine ni kupatwa kwa ajali ya Lucky Vincent wakati watoto wakienda Karatu, walikuwa wanakamata elimu kama Biblia ilivyosema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Nilipitia changamoto kama hiyo pia, maana nilijua kabisa ndani ya moyo watu kama hao wote watalipokea hii injili ya Kristo Yesu kupitia kitabu hichi. Pamoja na changamoto hizo, sikukata tamaa, niliendelea kufanya maandalizi ya kitabu hichi. Changamoto hii ilinipa wakati mgumu sana ya kwamba roho nyingi ambazo zilitakiwa kuokolewa kupitia kitabu hichi, roho hizo zilipotea. Pia changamoto nyingine nyingi kama vile kuleta wataalamu wa kufanya uhariri wa kitabu hichi ili kikae vizuri na watu wote walipokee neno la Kristo kwa usahihi. Matarajio. Ndugu wageni, natarajia kusambaza kitabu hichi dunia nzima ili watu wote wapate neno la uzima. Kwa hivyo basi nitaendelea kuwa na toleo nyinginezo nyingi ili kuokoa roho za watu wote wenye mahitaji mbalimbali wapokee majibu ya maombi yao bila kujali ni shilingi ngapi nitatumia. Mapendekezo. Ndugu wageni, napendekeza kuwa kila atakayechukua nakala hii ya leo atakuwa barua nzuri katika kulisambaza neno la Kristo katika ulimwengu wote, dunia nzima. Shukrani. Ndugu wageni, kwanza kabisa shukrani zangu za dhati zimfikie Mungu wa mbinguni, maana bila yeye nisingekuwa hapa nilipo. Pia shukrani zifikie familia ya mkurugenzi wa Mungu Dr. Daniel Lema pamoja na Mama Helen Lema. Shukrani zingine zifikie timu nzima ya Safina FM Radio, kamati kwa ujumla, pamoja na ndugu wote walionisapoti kwa chochote kile, pamoja na maombi yenu. Nasema sina cha kuwalipa, ila Mungu atazidi kuwalipa. Ahadi yangu kwenu nitazidi kuwaombea milele na milele.